Wangapi mwaka mpya mwaka jana tulikuwa pamoja? Sasa mwambie jirani yako aliyemisi mwaka jana, mwambie mwaka huu usimisi. Mwambie mwaka huu usifanye nini? Mwaka huu ndio balaa. Yaani hapo ishakuwa mbunge. Sauti ya wananchi. Watatuelewa. Watatuelewa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja huwa nampenda, anaitwa Arnold Schwarzenegger. Si mnafahamu? Arnold Schwarzenegger ndio ameact mamuvi mengi. Sasa nimeongea naye ameniambia nimpe wiki moja angalia ratiba yake. Nataka mwaka mpya aje hapa Arusha Coco Tower. Aje atuambie alichokuwa na act, alikuwa anaigiza au kweli ni mzee wa mambo. Tunampa kitu inaitwa special appearance. Alafu tunampiga pale interview wakati tunasubiri mwaka ufanye nini? Ni ndoto yetu wana Arusha. Ifike mahala katika nchi hii kila mtu atamani kula mwaka mpya wapi? Akija hapa haji na godoro. Ona saa akili ya Makonda. Akija hapa haji na nini? Hata kama amevaa koti haweki sukari na mchele kwenye nini? Maana yake nini? Atakuja kulala kwenye hoteli zetu, atakula chakula kinachouzwa Samunge, atafika mahala atatumia usafiri wa kwetu, vijana wetu wanapata nini? Tukiweka utamaduni huo, mji wetu utazidi kufika kwenye level ya nini? Ya juu. Na ndio maana nataka nilete hao wakongwe wa zamani waje waanze kuchangamsha nini? Baada ya miaka 5 ukienda nchi yoyote duniani, ukiwaambia nimetoka Tanzania, wanakuuliza kutoka Arusha. Kwa sababu kuna watu wenye akili wamekaa mahala hapa, si ndio jamani? Wangapi mwaka mpya mwaka jana tulikuwa pamoja? Sasa mwambie jirani yako aliyemisi mwaka jana, mwambie mwaka huu usimisi. Mwambie mwaka huu usifanye nini? Mwaka huu ndio balaa. Yaani hapo ishakuwa mbunge. Sauti ya wananchi. Watatuelewa. Watatuelewa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja huwa nampenda, anaitwa Arnold Schwarzenegger. Si mnafahamu? Arnold Schwarzenegger ndio ameact mamuvi mengi. Sasa nimeongea naye ameniambia nimpe wiki moja angalia ratiba yake. Nataka mwaka mpya aje hapa Arusha Coco Tower. Aje atuambie alichokuwa na act, alikuwa anaigiza au kweli ni mzee wa mambo. Tunampa kitu inaitwa special appearance. Alafu tunampiga pale interview wakati tunasubiri mwaka ufanye nini? Ni ndoto yetu wana Arusha. Ifike mahala katika nchi hii kila mtu atamani kula mwaka mpya wapi? Akija hapa haji na godoro. Ona saa akili ya Makonda. Akija hapa haji na nini? Hata kama amevaa koti haweki sukari na mchele kwenye nini? Maana yake nini? Atakuja kulala kwenye hoteli zetu, atakula chakula kinachouzwa Samunge, atafika mahala atatumia usafiri wa kwetu, vijana wetu wanapata nini? Tukiweka utamaduni huo, mji wetu utazidi kufika kwenye level ya nini? Ya juu. Na ndio maana nataka nilete hao wakongwe wa zamani waje waanze kuchangamsha nini? Baada ya miaka 5 ukienda nchi yoyote duniani, ukiwaambia nimetoka Tanzania, wanakuuliza kutoka Arusha. Kwa sababu kuna watu wenye akili wamekaa mahala hapa, si ndio jamani?